Mamlaka ya Mapato Mkoa wa Katavi ulifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 7.2 ikiwa ni sawa na ufanisi wa asilimia 117.42 ya lengo la makusanyo ya shilingi bilioni 6.2. Makusanyo haya ni ongezeko la shilingi bilioni 1.7 ikilinganishwa na kiwango cha makusanyo ya shilingi bilioni 5.4 kilichofikiwa katika mwaka wa fedha 2021.
Napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za kipekee kwa Mamlaka ya Mapato Mkoa wa Katavi kwa kuona umuhimu wa kuandaa siku maalum ya kuwatambua na kuwapongeza walipa kodi wetu waliofanya vizuri katika mwaka wa fedha 2021 2022 kwa kulipa kodi kwa hiari na wale waliolipa kiwango kikubwa cha kodi, hivyo kuiwezesha serikali kutekeleza majukumu yake kwa kuwahudumia Watanzania kwa ufanisi mkubwa. Pamoja na pongezi kwa wafanyabiashara wengi walio wema, kumekuwapo na tabia ya baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu, hasa katika suala zima la kutoa risiti sahihi ya DFD. Tabia iliyopo sasa hivi ni ama kutoa risiti pungufu ya fedha aliyolipia mnunuzi au kuto kutoa kabisa risiti. Baadhi hutumia risiti moja kusindikiza mizigo kutwa kwenda kwa wateja na wengine hutoa risiti kutoka kwenye mashine bandia ambazo haziko kwenye mfumo wa TRA. Jambo hili halikubaliki na ni kosa kisheria. Adhabu zake zipo kwa pande zote mbili, yaani asiyetoa risiti.